Mapenzi itapungua.
Kwenye uwezo wake wa Mungu inshallah akaunti zetu ziweze kurudi. Haya, naomba nipandishe ile nyingine ya majirani tu ikae hapo juu, na ambao hamjaifollow muweze kuifollow. Thank you, very important. Haya, tuanze mambo ya leo na ni weekend. Haya. Imekubali. Haya, muifollow your account guys, follow your account please. I beg, I beg. Please follow majirani, follow majirani, follow majirani kidogo. Fululu, pole sana, nimesikia unakanyagwa mahali. Fulu. Unakanyagwa na mkori. Mkoro, mkori. Anyway. Nafikiri niweke simu yangu hapa. Unajua hapa ukiingia una seti mitambo yako inakaa sawa. Unaangalia kushoto kulia. Mokoro. Mokoro. Mokoro anashindwa kupigana vita alizozianzisha, anakimbia kwa wasichana wadogo, vijana wadogo. Haya. Nafikiri nipunguze sauti kidogo. Nataka kujibu. Nataka kujibu. Hii ni nyimbo gani? Aha. Okay, habari zenu, habari za kushinda, habari za tangu jana. Natumai mko salama sana. Kama mnavyojua, kwa majina naitwa Jenerali Otis, lakini nini nimeiweka sana juu, sijui nishushe kidogo niache tu hapo. Hii inaitwa nini? Hii hiyo stand hiyo. Nimeirefusha zaidi yani. Anyway, ngoja tu nitulie hivyo hivyo. Kwa majina naitwa Jenerali Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani. Niite Mr. Kamau, ikikupendeza sana niite Mr. Smile, zaidi na zaidi niite Wafula aka Omwami. Huku ndugu zetu Wakamba wameniita Mutesu, Mutosu. Haki jina naita ni huo. Mutiso. Wameniita Mutiso. Haya, kabla sijaanza nafikiri nijibu kwa kile ambacho kinaendelea. Kama unavyoniona niko na furaha Mutiso. Oh, thank you. Nafikiri nijibu kwa kile ambacho kinaendelea mitandaoni kila mahali mumeona. Narudia kuambia kwamba ni nani tena? Who's this? Wivu! Wivu! Wivu tawaua. Chai ni chai. Hamtoleta mambo yenu kwa mitandao eti tushindwe kuyazungumzia. Ever never. Hamtoleta maneno yenu kwa mitandao eti tushindwe kuanalyze. Wengine ni wenda wazimu, wengine wanakaribia kufa, wengine wana Mungu, Mungu. Kwa hiyo umeamua kuletea kifo ndani ya mlango wangu. Mungu, nimeficha kile kilichokuwa cha kwangu. Walimwengu wametamani kujua kila kinachonihusu mimi. Mungu, ulinifundisha kukaa kimya na kulinda kile ambacho ni cha siri yangu. Mungu, umelinda kila kitu cha maisha yangu. Na ndio maana maadui zangu, Mungu, wanaponicharaza na kunitukana, unaamini kabisa hawanumizi chochote, kwa sababu wanachozungumza wanafurahisha nafsi zao, wanajifurahisha wao. Mungu, nawaonyesha watu kile ambacho wanataka kuona. Mungu, umesikia hata we mwenyewe. Eti wanataka mtoto wangu atoke huko juu, sio mmoja, ni watatu. Waende wapigapige masufuria wawasikie. Wana ajenda gani? Mungu, usi ni uchawi huu. Mungu, umesikia matusi yote.
Hakika wewe ndio mweza juu ya kila kitu. Hasa Mungu, mimi pia nipigane vita na marehemu mtarajiwa kweli. Mungu, dhambi zingine niepushe. Unajua Mungu, kuna watu wa kupigana nao vita. Kuna watu wa kuwatazama na kuwapigana vita. Hasa huyu nikimpiga kanifia mikononi Mungu. Ni nini tatizo? Unataka ni Mungu niepushe, niepushe. Kuna watu ni wagonjwa. Naomba niwajibu kwa nyimbo kidogo, niingize kwenye mudi. Mambo ni mengi. Haya, ngoja nijibu, ni focus na chai ya leo. Niwaachie nafasi ya tu kupiga makelele usiku kucha. Marehemu alikuwa na kamdomo sana. Ngoja nisikie, nikunywe maji. Marehemu alikuwa na kamdomo sana. Thank you, very important. Ooh. My brother, thank you so much. Marehemu alikuwa na kamdomo sana. Sasa Mungu, inatosha. Nataka uende ubweke usiku kucha. Yes. Hayo ndo majibu yangu kwako yani. Si kawaida ya simba kujibizana na mbwa anaobweka siku zote yani. Angalia namna na kujibu kwa ishara, eh? Na kujibu Watu mumeze tu. Hii inatosha tu yani. Unatamani sana kuona familia yangu. I will never bring my family on the social media. Si kwamba hawapo. Kijana wangu anaingia 20 years. Mwingine ako 14. Kuna kingine kidogo kiko hapo chini. Mimi nilete familia yangu kwa please watu wa TikTok. Mimi baba lao. Tukaneni matusi yote mnaojua. Ongezeni chumvi na sukari. Chafueni kadri mwezavyo. Ni chafuenu mimi, chafua mimi, usichafue familia yangu. Yeah. Na mara nyingi ndipo wengi mlipofeli. Wengi mmeanguka. Wengi mmeanguka kwa sababu ya hicho hapo. Kuna haja gani nilete familia yangu kwa mtandao nashindwa kuihudumia? Mimi nilete familia kwa mtandao, ghafla bin vu nishindwe kununua Pampers na kiti cha mtoto, nijikute vuta pumzi. Ala, mimi. Haki marehemu alikuwa na kamdomo sana. Hebu ngoja nisikilize tu, nisikilize vitu vingine kabla sijaanza kilichonileta. Unajua mambo ni mengi. Ngoja tusikie. You guys, you know, I feel to die. When I die, make sure mnanichoma moto. I think nina muda mchache wa kuishi katika hii dunia.
If anything happens that I die today here in the US, msichange mnipeleke nyumbani. Don't do it. Just nichomwe na my remains, let them be sent to my daughter back in Africa. If I die today, don't bother contributing money to send my body back at home. Ah, fuck. This is making me feel emotional. If anything happens to me, like if I ever passed away here in the US, don't bother raising money to take my body back at home. Just munichome, mchukue remains zangu, mpelekee mtoto wangu back home. Fuck. I don't want to talk about my daughter. The only person who would be broken if anything ever happens to me is my first child. She's 16 years old, we are best friends, we talk most of the time.
Imagine.
And she's the best thing that ever happened to my life.
I don't know.
Can you guys talk? I'm good. I'm back. I'm good, I'm back.
I'm good, I'm back.
Karma, karma, karma on what? Anyway, what I'm saying is this, guys. The baby and all other my friends that are in the US, this is the truth. If something ever happens to me, msinichangie mnipeleke nyumbani. Just wacha mwili yangu ichomwe, mchukue remains, mpelekee mtoto wangu ako Kenya. I have a 16-year-old daughter. She's turning 17, ako high school. And that's probably my best friend. So if I ever go through tough situations,
Tap tap the screen.
Niende ujua by the way, mtoto wangu, me and my firstborn, we talk a lot. Like, she's my best friend. I have a 16-year-old. We are best friends, bro. We always talk a lot. Like high school, ako shule saizi. She's coming back home soon. So if anything ever happened to me, watu wako US, nimesema hivi na msikize.
Haki ya Mungu, marehemu, hebu nitolee mimi, usiletee uchuro kwangu. Mimi ni address marehemu. Mtu anaaga watu anatuaga kumi kumi. Mimi nianze kuaddress marehemu nijikute mimi. We, hey. Wewe, Sasa tutajua nani mzima nani hapa nikianza kuaddress marehemu. Kwa kweli itakuwaje yani? Niambieni tu. Mtu ameshaanza kuniaga na ananiambia anakufa anytime soon. Sasa na mimi pia niingilie kati niongeze maumivu panapouma. Si nitapata kesi ya mauaji? Nitapata kesi ya mauaji bwana.
Masela wangu ndugu zangu buriani.
Kisa mdomo.
Okay, captain. Umezidi kunifurahisha.
Mungu uliye mbinguni, Mungu uliyeumba dunia na vilivyomo, hata wewe unajionea mwenyewe, hata unajionea kauli ya mtu inaumba. Mungu, nipe moyo wa kufocus, niachane marehemu nisipate kesi ya mauaji bure. Acha marehemu abweke, hata abweke miaka 100. Mungu yeah. Mimi sikumpa mamlaka ya kwenda kunyongesha watu na kuja kuaibisha wanawake na uchi zao. Mungu, hata wewe unajua. Mungu, bila kuongeza tena, kilichofanya marehemu ananitusi ni pale aliposikia eti sauti ya mke wake aliiba mkate Walmart. Mungu, wewe mwenyewe unajua ni ukweli. Chai ililetwa na evidence ikaletwa.
Mungu, hata wewe ni wewe mwenyewe unajua ukweli. Mwenda zake alishindwa kununua kiti cha $600 kwa mtoto wake. Na yuko TikTok anarusha lions. Mungu, nilikosea wapi mimi? Mi napenda chai, Mungu wewe mwenyewe unajua. But unajua roho yangu ni nyeupe, sinaga ubaya na mtu. Na nikiblock mtu Mungu ina maana sitaki mambo yake. Sasa kwani unaniletea marehemu kwa meza yangu? Huyu mwenda zake umeniletea hapa kwa meza. So uniondolee tu Mungu, aniondokee mbele ya macho yangu, ni focus na mambo yangu. Nipatie muda wake wa kubweka usiku kucha. Thank you very important. Amen. Makofi kwa Mungu. Ya BOSSKHAN, nimedu? Nimefanya nini mimi? Haya, habari yenu. By the way, kama mlivyoona, sikutaka kubishana huyo mtu jana. Nilichokifanya mimi ni kuangusha account. Na kama unabisha ingia kwa story yangu ndo utaona ni. Sicheki na nyani nikavuna mapuani. Yes, mi kazi yangu ni kwenda kwa, niliangusha account zake 3 mfululizo. Na niliposti kwa story. Yes. Haya yote sio uwezo wangu, ni Mungu tu anaangalia kabisa. I'm innocent. Niko innocent kwa mambo yote yani. Na sina muda. Wewe unasema eti kuanzia leo unanunua bifu, unanunua ugomvi au vita na BOSSKHAN. My friend, utapigana vita mwenyewe. Mimi niko hapa na enjoy na watu wangu, sina maneno. Nilichogundua ni chuki na wivu na roho mbaya inawasumbua. Yes. So kwa hiyo I'm here to stay na sina shida na wewe. Pigana mpaka upasuke. Ila nakukumbusha uvute pumzi. Hutosikia nimekujibu. Hii ndo nimekujibu leo hii hapa. Thank you very important. Makofi kwangu. Sina time yako my friend. Nikupatie relevance ya nini? Ulikuja ukaanika mauchi za watu hapo ukijua ndo njia ya kuwamaliza, mwisho wa siku utapata relevance. Mwisho wa siku Mungu naye ni nani? Kila kukicha unapata maumivu. Kila kukicha unapata maumivu juu ya maumivu. Bro, focus na healthcare yako yani. Hiyo tu. Sitaki unipatie kesi ya mauaji mimi. Kwanza we ni mdogo kwangu, hiyo kaa ukijua yani. Na ukizungumzia, nimesikia unazungumzia mkorogo. Sipaki mkorogo, lakini kama umeuona, thank you very important. Nitakuja kumuuzia Mama Lydia inshallah panapo majaliwa. Si kila mwanaume mweupe au mwenye, mi ni mrangi Mpemba. Wanaotujua wanatujua yani. Kutana na mimi direct ndo utaelewa yani. Na mtu wa mkorogo ukimwangalia unamjua. So tafuta matusi mapya, chukua makofi. Nimesikia pia umezungumzia kuhusu ndevu zangu. Bro, hizi ndevu zinakojoza mara 775 kwa siku nikiamua tu. Na kinachowakera zaidi ni pale ambapo siwaletei kitu kuhusu maisha yangu. Mpaka majina yangu umesikia, si haujui mimi naitwa nani, natoka wapi. So which is hiyo inawasumbua watu wa mitandaoni hapa. Sababu ina maana kama humjui mtu, huwezi mcharaza mtu ukiwa haumjui. It means unakuja na hearsay. Leta proof na uvute pumzi. Unaona namna ninavyokuongelesha taratibu huku ninacheka. Wewe unaongea mpaka mishipa mkundu nitakukupasuka bro. What happened to you? What is wrong with you? Who hurt you? Unaona ninavyotabasamu hapa. Sina wasiwasi kabisa. Na huku kidogo nashushiwa maji ya Zamzam kutoka Maka huko. Kama ulikuwa umejiandaa, BOSSKHAN atakuja hapa, atanicharaza, vita itaanza. I don't have that time. Mimi ni mtu mzima bwana, nishazeeka. Najua ni nani nipige, najua nani nimwache.
Napiga wale watu ambao wamenichokoza zaidi. We bado hujaniambia chochote yani. You still young. Ungali mdogo kwa sababu hujui kuhudumia familia. Mi familia yangu utaikuta hapa kwa mtandao ikiniambia tumekosa chumvi, tumekosa sukari, si Pampers. Ever never. Kwa sababu gani? Sijaiweka hii kitu kwa public. Maisha yangu private ni private, ni ya kwangu. Na maisha ya mitandao ni ya mitandao, ni ya kwangu. Sasa angalia. Chai imekuja. Mke wako alikopa dola 250. Na evidence iko. Tangu September last year ulishindwa kumsaidia, akakopa pesa za najua unajua atakuambia ni nani. Hiyo pesa ilitoka Canada. Dada watu akachukua pesa yake akamkopa mke wako $200, $250, imagine. Sasa ningekuwa kukuanika, ningekuanika sasa hivi hapa. Au akijisikia mwenyewe kuja atakuja hapa akuanike. Au nikuletee kidogo akupe kionjo. Kionjo tu na asiongee kwa sababu sifoka, then nimtoe. Nikuletee. Msiseme wewe ni maneno maneno, wala mimi chai zinanifuata zilipo. Kuja kidogo mdunge msumari mpe mwenyewe, ufuku unashuka tu kama upo. Chukua mic mara moja ushuke zako tu.
Yani wacha niongee tu dakika moja. Yani watu wanaishi fake life huko nje. Let me just start with that.
Funguka.
Huyu mwanamke kaniomba hela, kaniambia she will pay it back. Hmm? Sijui alikuwa analala kwa gari, sijui ndo nini. Nani huyo boyfriend wake alikuwa sijui ndo ametoka sasa amewaacha. Walikuwa kwenye walala kwenye Airbnb up and down, up and down. So me like a mother I say, okay, let me help. Atanirudishia hela zangu, sijui anafanya Uber. Kaniambia akifanya Uber yake atani It's craziness. Wacha nishuke. But I imagine 250 mtu anashindwa kulipa.
Make sure
Huh?
Ndio mimi mwenyewe ndo
250. Hiyo ni kitu ya kushindwa kulipa for one year.
no one.
One year. Ah, no, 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 no. That is crazy.
Na uzuri PayPal huwa haidanganyi, huwa haifutiki, inaacha evidence.
PayPal has the name and everything.
Yeah.
And Bustani, the day huyu mwanamke aliniomba, aliniambia aliniomba hii hela, I was just traveling. I had to stop doing everything nimsaidie kwa sababu alikuwa analia watabeba gari kwa sababu gari hawa ni watu wanachukua magari makubwa wanashindwa hata kulipia. Anashindwa hata kulipa gari. Eti all the Then she has bad mouth like you know nikamwambia unajua nini hiyo hela?
Maskini.
Kaa naye nione kama vile itamsaidia sasa. Si ndio bado wako TikTok up and down every time. Saizi si wameshindwa sijui 600 help people wenye wamekuja kuniambia Victoria nahitaji help, siwezani kukulipa. I just need you to help me, then I'll help you. But unaniambia ati I'll pay you back.
And then when I text you, tunaniambia ati unanijibu one answer. Naambia, when are you gonna pay me? Ati I don't know.
Wow.
Imagine mtu ananijibu one answer.
Anakujibu madharau kwa pesa yako mwenyewe uliochukia.
Imagine.
This is so sad.
Very foolish woman.
Very sad.
BK, ngoja nishuke nishughulikie my kids hapa. But that's crazy.
Yeah, na make sure unitumie kila kitu.
Na kutumia everything na ile time utakuwa hapa nakuja sasa kumcharaza vizuri.
Ah, so unataka upate msiku yako ukae vizuri kanyage.
Eh, nitakanyaga, lazima nikanyage huyo.
Very
Because what does she think she is? Sasa nadhani ati kukuwa na Big Daddy is that even a man, to be honest? Is that even a husband?
Nashangaa.
Anapanda kule juu amekaa amejikalisha huko, alafu Big Daddy anacharaza sasa Bosskhan ati, and then she thinks that is the shit. That is not shit. Nenda katafute bwana yani mwenye anaheshimika bana.
Makofi.
That's bull crap. Bull crap. Umeshinda kulipa $600 for the car seat. Watu wa get a life bana. Ha!
Waache ku pretend na kufake life na kuiba mikate.
Wana fake life, wanapenda vitu vya bei kali na hata they cannot facilitate their own stuff, man. 600 hapo, wengine tunaenda dinner tunakula hapo, inaishia hapo a day. Si ndo nilikuwa nimemwambia hata ziko kwa text yangu nikamwambia hata wizi ilifanyika inaonekana you did it because this is your behavior.
Kweli. Ulimwambia?
Nilimwambia kwenye text hapo nikasema wewe ni mwizi huko, nikamwambia yeye ni scammer.
Makofi kwako.
Kwa sababu tu nimempea pesa alafu ananiambia ati and that's been your color, by the way.
Sasa
Bosskhan hatumii, and that's been your color, by the way.
Sasa
BOSSKHAN hatumii mkorogo.
Achana nao, no, usiwaambie kitu. Wewe unanifahamu miaka mingi. Guys, huyu unaimwona hapo ni mtu ambaye ananijua.
I know Bosskhan.
Sasa basi, kama mnajitambua mwende mkamuulize kunihusu mimi, sasa ndo atawaeleza vizuri.
Na siwaambii kitu ngo. Ile whatever I'm gonna speak is here. Bosskhan hiyo ndo color yake kabisa hivyo. Na Bosskhan has never put kids wake kuleta watoto kwenye internet is not a thing.
Achana.
Yeye mwenyewe ana keep something his private life. Unaona?
Na kama yeye ndo atawapa picha za watoto atawapa huyu hapa.
Hamna, my dear. No, mimi I came here to say the truth about mtu Mtu mwenye aninini pesa zangu, that's it. Na hata mimi mwenyewe hata kama angenifanyia hivyo nisingekuja hapa TikTok because it's not my thing.
Yeah.
It's never my thing hizi stories za kuja kucharaza mtu. But because huyo mwanamke ana tabia mbaya, I have to expose her. Kwa sababu ataenda wakope hela watu wengine and then she will not pay back.
I know, right?
That's a bad behavior.
Anyway, nitumie hizo nani zote nikae nazo, then kikiumana nitakuja kuzitumia for future reference kizungu.
Of course, of course, Bosskhan, I will do that.
Yeah.
Yeah.
Na pesa zako utalipwa by force.
Ah, mimi nitamcharaza hata asipolipa lazima nimuexpose kwa sababu huyu ni scammer, huyu ni kama wale wa Nigeria wa scammer bana. Lazima tumuexpose. Kwa sababu amekopa, nasikia amekopa alafu anaenda anabuy Adidas, Nike ya watoto. Anakopa anakopa yuko. Alafu wanapiga picha wakidansi wakidansi. Wakidansi zile maimbo zinasemaje?
Shida kweli.
All my enemies are what enemies nini? Naenda kalipe pesa za watu bana.
Yeah. Mimi si unaona, nilivyoona tu hivyo mimi nilichokifanya niliingia tu nikaangusha akaunti zake, that's it.
Ah, ulifanya vizuri, ulifanya vizuri.
Mara tatu. Nikaona tu sitaki kujibizana. Huyu mtu tayari ameshatoa kwenye mitandao zaidi ya mara mbili na kuambia natakufa, mara atakujiua, mara vitu vya ajabu ajabu which is have make
Watu ni kama wana bipolar pia huko maybe. I don't know.
I think, yeah. So mimi nilichokifanya akaunti ya ile ya kwanza nikaanguka nayo, nikaanguka na namba mbili na namba tatu nikaanguka nayo, nikatulia. Nikaa nasubiri na hii ilobaki pia ajichanganye tu kidogo nianguke nayo. Sema ndio hivyo kikaumana chupi kitenga kama Yeah.
Thanks, Ellen. Mi Bosskhan, mimi I don't like a lot of, sipendi drama. Lakini huyu mwanamke alinishtua. Imagine mtu unamsaidia kwa shida yake hivyo anakwambia I'll pay you back. I understood her kabisa. Nikasema let me help her. And then eti unaniambia ati oh unajua I thought you what, mara nakwambia nita kuexpose, unaenda una delete messages mbio mbio hapo.
Na kinachomuuma zaidi mimi ambacho nimejifunza siku hizi, zamani ilikuwa ni mimi ni mtu wa kupanic kitu kidogo na kuja nafungua live na waka moto si namna gani, ndivyo nilivyokuwa. Tangu Mungu alivyonipa moyo wa kujitambua na kujipenda na kujua thamani yangu na kujua thamani ya watu ambao wananifollow. So sio kila vita lazima upigane. Unaona?
Exactly.
Vita zingine mwachie Mungu, Mungu mwenyewe anajua wapi kuna
Exactly, Bosskhan. Unajua nilimwambia nitamuexpose when kama 4 months ago na sijai kuja kumcharaza. Nilimwambia nitamuexpose kitu kaniambia sasa huyu hii ni 250 si nimwachie hata lakini niende nimuexpose tu. Kwa sababu nilikuwa nasema hizi vitu za kucharaza everything. Kasema sometimes it's good unaachia tu.
Yeye alileta watu kwa platform yake wakanitusi without reason, na hapa Kongo alikuwa nakuja kuja. Mimi sasa for the peace of my mind nikafanyaje? Nika block akaunti zake zote, na hiyo kitu ilimuuma, akatafuta mpaka watu mwende mwambie Bosskhan ananiblock, sina vitu gani. Mimi nikaona nowadays nikaona energy yangu haimatch na wewe, sitaki kupiga kelele na wewe na kublock na focus. So kumbe hiyo kitu inauma watu wengi.
That's a good stuff. Una block na una nini?
Na block na siku na focus na mambo yangu.
Exactly.
Sasa mtu anakuambia nitaka nivuke hapo na level 40 niingie hapo anione. Nikiingia eti ameni block. Nimekublock long time because hatuendani bro. Mtu ambaye Mtu amekaa America for 11 years.
Hamko kwenye same energy.
Leo unapata nani work permit unalia machozi mbele za watu. Na si ambao
Na hii kulialia Bosskhan ni nini? Mbona huyu mtu anapenda kulialia hivi sana?
Ni uchuro, uchawi, uchimvi. Uchuro, uchawi, uchimvi.
Oh my goodness.
Ni 30, nimekumbushwa ni 13 years. 13 years. Kitu ambacho hiyo work permit Why nibishane au nipigane vita na mtu ambaye ameshajitamkia kwa ulimi wake kwamba anakufa? So si ni bora kakutana na mke wangu huko waulizane. Huyo ni hayati bwana. So I don't have that energy kuzungumzia hiyo kitu. Nafikiri ni focus na chai ya leo. Victoria, nikushushe ufocus na familia kidogo.
Asante Bosskhan. Everybody watching.
Yeah. Thank you so much. Yeah. Huyo ni hayati guys, ni hayati. Sina hiyo energy. Najua niki hapa usiku mjiandae tu. Ataongea mpaka apasuki. Mimi sina hiyo time kwa sababu ndicho anachokitafuta. Yeye alijua nitakuja leo nimevaa maski, si namna gani? No, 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 no. Najua na kuudhi. Monster, chukua mic, chukua mic kidogo.
No, kitu inamhurt sana, inamuumiza hiyo kelele yote. Ni ile block memblock, akatuma watu akatolewa na block akaregeshwa.
Salimtuma Merupriti. Si Merupriti hapa si ndo alimtoa.
Yes, ndio hiyo na wewe ukamregesha
Nikamrejesha kwa block because sitaki mambo yake.
kwa block.
Hiyo ni kuonyesha kuna power.
So hiyo ndio inamuumiza, na leo yote anapiga kelele Monster, ulikuwa kwa live ya Bosskhan. My friend, wacha nikwambie. Hebu leta mashikio kipara. Internet ni yangu, simu ni yangu. Napanda mahali popote, na hapa kwa Bosskhan ndio nimejenga kabisa, hapa nakaa. Mambo follows my friend. So